Tunaendelea sasa na Wanawake Live na tunaenda kuanza rasmi mada yetu ya leo, lakini kumbuka sehemu hii sasa ambayo tunaenda kuanza majadiliano, tunapewa ushirikiano, tunapewa sapoti, uzito na Rise Beauty Supply ambao wao ni wauzaji wa vipodozi original kutoka katika mataifa mbalimbali. Kama una tatizo la nywele, una tatizo la ngozi, una tatizo la makeup, hazikai vizuri au hujui upake makeup gani, unahitaji ushauri kuhusu pia nywele, ngozi au makeups za kutumia, hata kwenye kucha, rangi, maana pia rangi ukipaka ambazo hazina quality kucha zako zinaharibika. Unafika pale Mikocheni kwenye duka lao la Rise Beauty Supply au duka lao ambalo liko Sinza. Karibu tuendelee sasa, tuanze mada yetu. Karibuni sana kwenye kipindi.
Asante sana Joyce.
Ehe, tuwafahamuni kabla ya yote. Tuwafahamu.
Mimi naitwa Mwape Ismail, natokea Kahama.
Unatokea Kahama? Mwape. Kahama wanasemaje?
Kama usemi kitu hapo tu
Aisee, leo nimefurahi kufanya kipindi na mtu wa mkoani, afu Kahama mbali.
sana.
Karibu sana.
Asante.
Fatuma Semgaya ni mwanasheria, afisa jinsia.
Ehe. Okay, ni tofauti.
Mwanasheria kama afisa jinsia, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu.
Afisa jinsia. Okay. Legal Human Rights Center.
Ndio.
Okay, karibu sana.
Asante.
Okay. Kwanza kabisa nilikuwa nauliza watazamaji au mtazamaji kwamba misemo ni mingi ya kumwenzi mama. Kwa haraka haraka, kwa nini?
Kwa sababu hakuna kama mama. Yaani hiyo haitoweza kutokea. Unajua ukiwa mzazi, unajua umpange vipi mtoto wako. Kwanza mwanzo wa mimba jinsi unavyohangaika mpaka unapokuja kujifungua, kile ni kifo. Jinsi unavyoumwa sana mpaka inafikia hatua kujifungua, mpaka unapoanza kumlea mtoto wako, ina maana mtoto ni msumbufu.
Wanakufa wengi pia.
Kuna kipindi atalia sana usiku, ukiwa kama mzazi utahisi. Yule hajui kusema, unahisi labda huyu mtoto anaumwa au mtoto hivi, au labda ana kiu, unajaribu kumpa maji anaweza kunyamaza, akizidi kulia utahisi kama huyu anaumwa, kesho utampeleka hospitali.
Na hulali. Sasa mzazi gani?
Lakini mama, hakuna kama mama Joyce.
Baba, mama? Sawa. Labda ungetueleza yapi yamekukuta sasa. Pamoja na hiyo tunasema hakuna kama mama, lakini hebu tupe story yako kidogo.
Historia yangu mimi kwetu ni Mwanza, mzaliwa wa Mwanza, ila nilienda Kahama kutafuta maisha. Nilipofika Kahama nikawa nafanya biashara zangu ndogo ndogo. Nilikuwa na hoteli, tukakutana na Michael, tukawa wapenzi. Tumedumu naye katika ndani ya miezi 6 au 7. Ikafikia hatua twende tukajitambulishe. Kabla ya hapo akasema subiri nichukue likizo. Yeye Michael alikuwa anafanya kazi mgodini hapo Buzwagi. Akaniambia Mwape twende tukajitambulishe. Nikamwambia sawa. Tumekaa tumeshafikisha mwaka, tukaanza kwenda kwetu. Tulipofika nyumbani tukajitambulisha, tumkuta mamangu kabla hajafariki.
Mamako. Kwenu wapi huko Mwanza?
Tukafika Mwanza. Tukafika Mwanza tukakaa wiki moja, tukatoka kule tukaja kwao huku. Kufika huku kwao nikafikia kwa dada yake. Dada yake anaishi Gongo la Mboto. Ukifika pale Gongo la Mboto unaenda Majoe. Basi akawa anafanya hizo process, baba yake akawaita kaka zake. Alivyowaita kaka zake, kuna kaka yake mmoja anaitwa J4. Huyo J4 akaambia kama Michael amekuja na mchumba, na mimi alishawahi kufika Kahama.
Kwa alikuwa anakujua.
Alipofika yeye ananifahamu. Yule kaka akasema kama amekuja na yule Mwape, yule sio mwanamke, kwanza hana elimu, alafu hafanani na familia yetu. Kwa hiyo yani hii swala la kutambulishana la kufanyaje silitaki. Kwa hiyo shemeji.
Shemeji huyo
Kwa hiyo anachokiongea yule ndio kinachosikilizwa kwao.
kwenye familia yao.
Kwa hiyo Michael hakuja moja kwa moja kuniambia. Wifi yangu akaniambiaje, Mwape, nyumbani wamekataa utambulisho, wamesema hawakutaki. Nikamwambia sawa. Alivyorudi Michael nikamuuliza vipi huko imekuwaje? Akasema da, yani mimi kwa kweli kakaangu ananishangaza. Yule mtoto amesema sio wa kwangu. Nikamwambia endapo utaendelea kumsikiliza kakaako ina maana wewe hautokuwa na familia. Michael akasema lakini hiki kitu mimi kinaniuma, yule mtoto ni wa kwangu. Nikamwambia hayo ni ya kwenu. Nikamwambia hapa tutaondoka lini? Akaniambia kesho kutwa tutaondoka. Kweli hakuniambia chochote. Hiki kitu tulienda kukiongelea Kahama.
Kwa hiyo utambulisho ukafia hapo.
Nikamwambia ukawa umefia hapo, kwa sababu na mimi nilikuwa nimeshajua, sikutaka kumuuliza. Tukaenda mpaka Kahama. Tulivyofika Kahama nikamueleza, nikamwambia Michael, mimi na wewe naona itakuwa basi kwa sababu kwenu hawanitaki.
Na mimi kuishi na mtu ambaye familia haintaki itakuwa ni vigumu.
Ndugu zake wanakuwa ni wao ndio walikuwa wanaenda kuishi na nyinyi. After all mlikuwa mnaishi Kahama. Kwa hiyo mlikuwa mna familia yenu mngeianzisha kule.
Basi akaniambia Mwape, hiko kitu ni cha kweli, sikutaka kukueleza, lakini mimi sitowasikiliza ndugu zangu. Basi tuliendelea kuishi hapo, nilikuwa na mimba na yeye alikuwa anafahamu hivyo kama mimi ni mjamzito. Baadaye akahamishwa akapelekwa Tulawaka. Alivyoenda Tulawaka akakaa miezi miwili, mwezi mmoja alivyotoka akaniambia, bwana Mwape, mimi hiyo mimba sio ya kwangu. Kwanza ukizaa huyu mtoto naweza kumpeleka kumpima DNA. Nikamwambia haina shida. Wewe tatizo lako nini? Ah, mimi nahisi kama hii mimba sio ya kwangu, umenisingizia. Nikamwambia sawa. Imeenda ile kauli ikawa inaenda inajirudia.
Anakuambia.
Ananiambia, nikamwambia mimi sitaki maneno.
Kwani mlikuwa mnaishi wote?
Kama tulikuwa tunaishi pamoja.
Nyumba moja.
Nyumba moja, chumba kimoja, kitanda kimoja.
Okay. Okay.
Nikamwambia kama una maamuzi fanya tu wewe yote, lakini mimi humu ndani sitoki. Hii nyumba tumeikarabati sisi wote.
Ni nyumba ya nani sasa?
Kuna nyumba moja hivi tulikarabati, tulipanga, lakini tulikarabati.
Okay.
Nikamwambia mimi nina mchango kwa sababu nilikuwa na saluni natoa pesa na wewe unatoa pesa. Kwa hiyo humu ndani sitotoka.
Alikutaka utoke?
Yaani yale maneno yake ya karaha. Si unajua anaweza mtu kukuambia maneno ya karaha ukaona bora umwache.
Okay.
Lakini mimi nikamwambia sasa hivi ni mjamzito sitoki nikaenda popote pale. Akaja akaondoka. Ndugu zake wakamtumia nauli, akaja huku Dar es Salaam. Amekaa huku Dar es Salaam. Nimefikisha mimba ya miezi 9 nakaribia kujifungua, akarudi. Alivyorudi akakaa, dadangu akanipigia simu akaniambia, Mwape hebu njoo huku Mwanza kwa sababu huku hauna msaada na huko ni ugenini, rudi huku jifungulie huku. Nikapanda gari nikaenda Mwanza, nimekaa karibia wiki 2 nikajifungua. Nijifungua usiku saa 6. Nikawa nimempigia rafiki yangu. Rafiki yangu naona akamwambia, Michael Mwape kajifungua, kesho yake akaja. Na siku hiyo nikawa nimeruhusiwa mimi.
Nani akaja?
Huyu yeye Michael.
Akaja Mwanza.
Alipofika Mwanza akamwangalia mtoto alikuwa ndani, mimi nilikuwa naoga. Alipomwangalia mtoto akakaa akalala siku hii moja. Alivyolala akaondoka. Alichoenda kukiongea kama yule mtoto sio wa kwangu. Huyu mtoto yani ni mwekundu, mara anabadilika anakuwa mweusi, sisi kwetu ni weupe. Yani yule mtoto sio wa kwangu kabisa.
Muda unakimbia sana, lakini bado hatujafika, yani bado hatujaingia kabisa kwenye pointi yetu. Sawa, ngoja tuende break kidogo kwa sababu ya muda. Lakini tukirudi tutakuja sasa kuendelea, na nadhani utafanya haraka haraka ili tuweze tunaenda break, tunarudi.